Yao. Tunapoanza programu zetu tusimame kwa ajili ya kupata ombi. Wakati huo wale wenye programu ya afya mtasogea mbele. Sogea mbele.
Tunatakiwa wote kutunza afya zetu, kujenga miili yetu, viungo vyote aliviumba Mungu. Tunatakiwa wote kutunza afya zetu, kujenga miili yetu, viungo vyote aliviumba Mungu.
Twende.
Twi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi, hujenga mwili na kutunza afya zetu kwa kila mmoja. Twi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi, hujenga mwili na kutunza afya zetu kwa kila mmoja. Miili yetu yote ni hekalu la Roho, tuitunze vizuri kwa usafi wa kiroho na mwili. Miili yetu yote ni hekalu la Roho, tuitunze vizuri kwa usafi wa kiroho na mwili. Twi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi, hujenga mwili na kutunza afya zetu kwa kila mmoja. Twi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri, kufanya mazoezi, hujenga mwili na kutunza afya zetu kwa kila mmoja. Twi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo na kula vizuri.
Alisema nifanyeje naye umkosee Mungu? Tunaweza kuchagua sehemu kadhaa za miili yetu ili ziweze kutusaidia. Tunaweza kuchagua sehemu kadhaa za miili yetu ili ziweze kutusaidia kuwa wasikilizaji wazuri. Sehemu hizo ni
Kusikiliza kwa macho, kusikiliza kwa masikio kwa makini, kusikiliza kwa mdomo, toa hoja. Amina.
Yusufu alitoa
Ongezea sauti hapo.
viatu vyake wake. Amina.
Amina. Oh, sasa maiki jamani.
Chagua kutii maagizo ya Mungu. Chagua kutii maagizo ya Mungu. Hata kama unaona yuko mbali sana na wewe, chagua kuenda na Roho Mtakatifu atakusaidia kuwa safi tena.
Chagua kutonajisi mwili wako kwa kutambua dhambi huanza kwa kubembeleza na mwisho na baadaye kwa nguvu. Ni muhimu kujiondoa katika mazingira ya dhambi. Amen.
Amina.
Chagua kuanza hata kama unadhani
Kwani maiki zimekuwa jamani? Sio mtengeneze maiki.
Chagua kuanza hata kama unadhani hautafika, kwani dhambi huanza kwa asili, lakini huleta mabadiliko ya tabia.
Daudi alichagua kumtii Mungu japokuwa alikuwa ni mdogo sana. Alichagua kutumika kwa ajili ya kumwondoa Goliati aliyekuwa anamdharau Mungu. Amina.
Amina.
Chagua kumtii Mungu ili uweze kuwa na afya nzuri. Tunapaswa kuwa kielelezo katika usemi, tabia.
Kwa Goliathi. Chagua kuwa jasiri, simama imara na Mungu ataheshimu chaguo lako. Amina.
Bwana ni mwema na wakati wote. Basi baada ya programu hiyo, nimuombe Barnabas asogee hapa mbele. Watoto hawa wameandaa zawadi kwa ajili yake. Ninaomba sogea mbele uweze kupokea zawadi yako kutoka kwa watoto hawa wa KISHIRI.
Naam, wakati huo tumebakiza dakika 10 tu.
Asante. Lakini hata zetu ni zila, nasi tutatumia za kwenu.
Wale washika magitaa wakati huo mnasogea mbele. Wimbo wa unabii. Wale washika magitaa unasogea, unashika gitaa lako. Basi tumkabidhi mchungaji zawadi.
Basi walimu wanapomkabidhi mchungaji zawadi yake iliyoandaliwa na watoto wa mtaa KISHIRI, anaweza akaitoa ndani ya boksi la zawadi, washiriki wakashuhudia ni zawadi gani ambayo amepatiwa na watoto hao.
Washiriki mnasemaje? Watoto wamemzawadia mchungaji zawadi ya gitaa.
Na baada ya hapo tutaenda kuimba wimbo wa unabii wa kupiga gitaa. Karibuni sana.
Ni kichwa cha dhahabu ambacho kinamaanisha ufalme wa Babeli. Kifua na mikono ni ya fedha, kinachomaanisha Umedi na Uajemi. Hii tumbo na kiuno chenyewe ilikuwa ni vya shaba ambavyo vinamaanisha ufalme wa Uyunani. Miguu ni ya chuma inayomaanisha ufalme wa Rumi. Nyayo zake ni za udongo na chuma zinazomaanisha Rumi iliyorejeleshwa. Nasemaje?
Programu ifuatayo ni programu ya mianzo. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Kama una mkono punga furaha. Moja ya somo tulilojifunza katika makambi ya watoto ni somo ambalo lilikuwa na mada kuu iliyokuwa ikisema mianzo. Katika somo hili tumejifunza mada mbalimbali pamoja na visa kutoka ndani ya Biblia ambavyo vifuatavyo: mianzo na ahadi za Mungu ni za milele. Machafuko, rafiki wa Mungu ni mkarimu. Rafiki wa Mungu hutoa zaka na sadaka. Mianzo ya ukombozi, uzima na mauti.
Amina.
Mwanzo mpya, ahadi za Mungu ni za milele. Hili lilikuwa ni somo la kwanza. Katika somo hili tuliona namna wanadamu walivyozidi kutenda dhambi na Mungu akaiangamiza dunia yote kwa maji. Amen.
Wakati huo wanadamu walizidi kutenda dhambi. Ilifikia wakati wana wa Mungu walimwasi Mungu na kutamani wana wa Adamu waliokuwa na mienendo isiyomtii Mungu. Katika maangamizo alikuwepo mteule wa Mungu Nuhu. Nuhu na familia yake, yeye alichagua kumtii Mungu na Mungu alimkomboa kupitia safina. Amina.
Amina.
Baada ya gharika, Mungu hakutaka wanadamu waishi kwa hofu kubwa ya kuangamiza, hivyo akaweka upinde wa mvua kama ahadi yake ya milele ya kutoangamiza tena dunia kwa maji. Amina.
Mungu hadanganyi, ahadi zake ni za milele na thabiti, yeye husema ukweli siku zote. Amina.
Leo dunia imeharibika, shetani wadanganya watu wa Mungu kutumia. Leo dunia imeharibika, shetani wadanganya watu wa Mungu kutumia angao ya Mungu ya milele, yaani upanga wa mvua. Alama hii inamdanganya watu kutumia gari la milele, yaani maeneo yasiyompendeza Mungu. Tunasemaje?
Hapana, hapana, hapana. Inawezekanaje?
Ili moja, Lutu akiwa amekaa katika nyumba yake. Lutu alikuwa amekaa katika nyumba yake, wakati mkewe Lutu pia pamoja na watoto wake wakiwa katika nyumba. Kwa mbali akaona watu wawili waliokuwa wanakuja. Kadri alivyokuwa akiwatazama, aligundua hawakuwa ni watu wa kawaida. Kadri walivyosogea alizidi kushangaa, na walivyosogea sana alikimbia na kuwalaki, akasujudu mbele yao na kuwaambia,
Bwana zangu, karibuni mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu mkalale, na hata asubuhi na mapema mkaamke mkaondoke zenu.
Sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha.
Tayari kuingia katika nyumba ya Lutu, lakini Lutu aliendelea kuwaomba na kuwasihi sana. Hatimaye wakakubali kuingia katika nyumba ya Lutu. Waliingia. Lutu aliwasihi sana waingie kwa sababu ya ubaya uliokuwepo katika mji wa Sodoma. Lutu hakujua kama wale walikuwa ni malaika waliotumwa kuangamiza Sodoma. Wakati wakiwa wamekaa ndani wametulia, ghafla wakasikia kelele zikiwa zinalia za watu wa Sodoma wakija katika nyumba ya Lutu, wakitaka watolewe hao wageni waliokuja. Hao walikuwa ni watu wa Sodoma waliojawa na uchafu. Lutu alienda kuwasikiliza. Walipofika walimuuliza Lutu, wa wapi wale wageni waliokuja malangoni mwako? Naye Lutu akawaambia.
Msiwatendee watu hao vibaya, kwa maana
Wale watu wakamwambia Lutu awatoe wageni ili wapate kuwajua. Naye Lutu akawaambia.
basi msiwatendee watu vibaya hivi, hawa watu vibaya, kwa maana ni watu ambao wametoka kwa Mungu. Tazama na binti zangu wawili ambao hawajui mtu wala mume, na waseni watoe kwenu, mfanye vilivyo vyema machoni penu, ila watu hao msiwatendee neno lolote, kwa maana wamekuja chini ya dari yangu.
Ondoka hapa! Basi tutakutenda vibaya wewe kuliko hawa.
Walimfukuza Lutu, naye Lutu akarudi ndani. Wale watu wakiwa mlangoni waliendelea kupiga kelele wakihitaji mlango ufunguliwe.
Watoe.
Baadaye wakaingia ndani. Walipoingia ndani, malaika walisimama kisha wakawakazia macho. Ghafla wale watu hawakuweza kuona tena. Kwa sababu hawakuweza kuona, waliondoka. Nao malaika wakamsimamisha Lutu pamoja na familia yake, wakamwambia Lutu, wale malaika wakamwambia Lutu.
Je, unaye hapa mtu zaidi?
Mkeo, wanao na binti zako na wote ulionao katika mji.
Maana tutaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu.
Basi Lutu baada ya kusikia huo ujumbe alienda kwa wale ndugu zake waliokuwa wanaishi katika Sodoma, akawasihi na kuwaomba.
Jamani, tuondokee, maana mji unataka kuangamizwa.
Bado walimcheka na kumdharau kama jinsi walivyomcheka wale watu wakati wa enzi za Nuhu. Lutu akarudi akiwa na huzuni kwa sababu ndugu zake hawakuwa tayari kwenda pamoja naye. Nao malaika wakamwambia na kumpatia masharti mawili.
Lutu, ondoka na familia yako na kisha ukishaenda usigeuke nyuma wala usisimame.
Lutu alianza kuondoka yeye pamoja na familia yake, akawatanguliza watoto wake, akafata mkewe, wakaanza kukimbia. Wakaanza kukimbia. Wakati wanakimbia, mke wa Lutu akakumbuka marafiki zake, akageuka nyuma. Ghafla akawa nguzo ya chumvi. Watu wa Sodoma waliungua na kuteketea kwa sababu hawakutaka kusikia sauti ya Mungu. Watu wa Sodoma waliangamia kwa sababu hawakutaka kusikia sauti ya Mungu.